Aisha Saleh Maulid Madoga, kwa niaba ya watu wa Kikombo wengine wote, pokeeni shukrani zangu za dhati mno. Pokeeni shukrani za Chama cha Demokrasia na Maendeleo za dhati mno. Mmekuwa watu wa kipaumbele, mmekuwa mkipigania siasa za mageuzi, na tumeona kuzaliwa na kubadilika kwa Dodoma, Kikombo ikiwa kitovu cha siasa za mageuzi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hongereni sana. Nimekuja Kikombo leo, tulikuwa tumekubaliana na kaka James tufanye kikao tu cha ndani ili tuandae mkutano mkubwa wa hadhara Kikombo. Lakini kaka James akaniambia hapana dada, watu wa Kikombo wana shida kubwa sana ya ardhi kama watu wa maeneo mengine ya Dodoma walivyo. Kwa hiyo akasema nitumie fursa hii leo kuzungumza na nyinyi mambo mawili. Jambo la kwanza, kama yeye alivyotambulisha, hilo ni jambo la urasimishaji wa ardhi ya watu wa Kikombo, lakini haki ya ardhi ya watu wa Kikombo ikiwemo maeneo huru, open spaces kizungu wanaita, sio kizungu kigogo, kigogo tunaita open spaces, maana ya maeneo ya wazi yaliyopo Kikombo. Lakini ajenda ya pili, tuzungumze uhuishaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa maana ya usajili na kukiandaa chama kuingia kwenye chaguzi za ndani na chaguzi za serikali. Lakini pia nataka sana kusikia kutoka kwenu. Nilimwambia kaka James nitazungumza, alafu nitatoa fursa na nyinyi mzungumze, alafu nitarudi kuhitimisha. Mimi nataka nitoe elimu kidogo ambayo ni elimu ya kawaida sana sana kabisa, hata mtoto wa primary school anaweza kuielewa. Urasimishaji wa ardhi ni mchakato. Mchakato huu ili uwe huru ni mchakato wa wananchi kwa 100%. Sijui kama tunaelewana. Anayetaka ardhi irasimishwe kwa sababu ni ardhi yake ni mwananchi. Kwa maana hiyo, sasa mtaniambia kwenye huo mchakato kama haya mambo yalifuatwa. Jambo la kwanza kabisa, mlipaswa nyinyi wananchi wa Kikombo ama wananchi wa mtaa huu wa Mnadani mkae vikao vyenu kupitia serikali zenu za mitaa. Mnayo haki ya kudai haki yenu, lakini mnao wajibu kwa sababu yenu na vizazi vyenu. Lakini tatu, mnayo nguvu. Asikudanganyeni mtu. Yaani kwa sababu labda kuna vitu sisi watu wa Kikombo hatuvifahamu, basi haki yetu itapokwa. Haiwezekani. Na ndio maana vyama vya siasa tupo. Na ndio maana Chadema tumeamua kuwa mstari wa mbele kutoa elimu hii ya uraia, lakini kusimamia na kuhakikisha tunawapatia wananchi njia, lakini tunaongoza mapambano haya ya kudai haki mbalimbali za wananchi. Vikao vinatakiwa vikae ili mambo yote yawe wazi, na baada ya nyinyi kukubaliana kwenye vikao vyenu vya serikali za mitaa, mtamwandikia mkurugenzi. Mkurugenzi wa jiji ndiye ana dhamana na hiyo zoezi. Kwa baada ya nyinyi kukaa, mlipaswa muandikie mkurugenzi kwamba mnahitaji kufanyiwa urasimishaji kwa maana ya kupimiwa ardhi yenu. Mkurugenzi awaletee wataalamu, si ndivyo? Yaani mkimwandikia mkurugenzi mnakuwa mnaomba kuletewa wataalamu. Wataalamu wanapokuja, mkataba huo unakuwa baina yenu nyinyi na wataalamu. Sio kama mnanielewa? Mkataba baina yako wewe na mtaalamu, maana yake si mkataba ambao unajua ufahamu, ili mjue gharama, si ndio? Kutakuwa na mkataba baina ya nyinyi mnataka kupimiwa na wataalamu. Na mkataba si tunasemaga ni makubaliano. Makubaliano ambayo yataridhiwa na pande zote mbili. Na nyinyi mkiona kuna hatua yote mnaruka bila kuwa na hati, bila kuwa na uthibitisho kwamba hiyo hatua imepitiwa ya kitaratibu, mwisho wa siku mtashindwa kwenda mahakamani kwa sababu mtakuwa hamna vielelezo, si ndio? Ndio maana nimewaanzia kwamba mnatakiwa mjue kuanzia mchakato unapoanza mpaka hizo hatua zingine mpaka unapofika mwisho. Mchakato ukishaanza vibaya huku mwanzo, huko mbele na hapo katikati, hautokaa kamwe uwe kwa maslahi yenu na utawasumbua mno. Na nimemwambia kaka James, ni bora tumekuja kuanza kuyazungumza haya mambo mapema kabla hayajawa mabaya, ili kama wanaweza kurekebisha mchakato ukawa wa haki na ukawa wa wazi kwenu, urekebishwe sasa hivi. Kama hawawezi, tutumie nguvu ya umma kulazimisha ufanye nini? Urekebishwe. Kwa sababu ikifika hatua mnaambiwa si mwende mahakamani, si mkatafute haki kwenye sheria. Hakuna hiyo haki kwenye sheria kwa sisi maskini. Sio kama mnajua. Hiyo haki ya sheria kwa wanyonge.
Kushindana na mawakili wa serikali ambayo ina mawakili na walipa kila siku? Hatuwezi. Kwa hiyo tunataka tuanze kukataa huu mchakato kama kweli umeanza kwenye njia za kukomakoma, kama kweli tunaona kuna dalili zote za haki yetu kupokwa. Lakini kuna swala la maeneo ya wazi. Mimi nimegusia kuhusu kupimwa kwenu, na nyinyi mtakuja kueleza vizuri. Si nimesema nitatoa nafasi eh? Kuna swala la maeneo ya wazi. Jamani, eneo la wazi likishasema ni la wazi, ni mali ya umma, ni mali ya kila mtu. Huwa hairuhusiwi kuliendeleza, hairuhusiwi kumilikiwa na mtu mmoja, hairuhusiwi. Si mnajua mfano wa maeneo ya wazi? Mfano eneo kama hiyo, hiyo ni eneo la wazi. Si mnafanyaga minada hapa? Hiyo eneo sio la mtu. Kila wana Dodoma wote wanakuja hapa kufanya biashara zao, baadaye wanaondoka. Eneo hilo haliwezi kuendelezwa na mtu mmoja, wala eneo hilo hawezi kupimiwa Aisha Madoga likawa la kwake. Tunaelewana vizuri? Yapo maeneo ya wazi kwa ajili ya kucheza mpira. Mnafahamu viwanja vya mpira? Yale ni maeneo ya wazi na ni mali ya umma wote. Hairuhusiwi kugawanywa kwa mtu yoyote, wala hakuna Mtanzania yoyote anaruhusiwa kuwa na umiliki au kupimiwa eneo la wazi. Eneo la wazi likipimiwa kwa mtu mmoja, huo ni wizi wa ardhi. Mnajua hiyo? Mnajua hiyo? Mkiathiri eneo ambalo watu walikuwa wanalitumia, hiyo unasikia kuna josho huku, si kuna josho la mifugo lipo bado? Lipo. Mnayo josho la mifugo? Lipo josho la mifugo, ni la wote, linatakiwa liendelee kuwa. Hayo ni maeneo kwa sababu ya matumizi ya umma, na umma ndiyo sisi. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, kwa sababu ya maslahi ya mtu yoyote ile, ikitokea mambo hayo yanapinduliwa, yanakuwa ndivyo sivyo, nyinyi ndio wenye haki ya kupambania hayo mambo yarudi kwenye mstari. Kwa nini? Kwa nini sasa hivi ni mapema sana mnaweza kupigania haki yenu ya kurasimishiwa maeneo yenu kwa haki, kwa wazi na kwa uhuru, kwa makubaliano yenu nyinyi na viongozi ambao ni wawakilishi wenu. Mambo haya najua hamwezi kuyasimamia nyinyi wote, lakini mna wenyeviti wa serikali za mitaa, si mnao? Mnao wenyeviti wa serikali za mitaa. Sasa kwa nini mpaka sasa hivi nyinyi mnalia na hizi changamoto za urasimishaji? Hiyo ndio kazi ya mwenyekiti wa serikali za mitaa. Unajua, labda kuna kitu hatufahamu wapendwa wangu. Inawezekana nyinyi mnakaa hamjui umuhimu wa siasa kwenye maisha yetu. Tunapochagua mwenyekiti wa serikali za mitaa, tunamchagua ili aje asimamie mambo kama haya. Hakuna lolote linaloweza kufanyika mnadani bila ruhusa ya mwenyekiti wa serikali za mtaa. Si mnajua hilo? Hata wewe tu kukamatwa hapa, askari akija akitaka kukukamata, kama mwenyekiti wa serikali za mtaa hajabariki, ukamatwe. Si mnafahamu hivyo? Yaani mwenyekiti wa serikali za mtaa ana mamlaka makubwa kuliko mnavyoweza kufikiria. Haya mambo ya maeneo, mtu wa kwanza anayepita kwake na anatakiwa asimamie na awashirikishe ni mwenyekiti wa serikali za mtaa. Si mnaye mwenyekiti wa mtaa mnadani? Huwa mnakaa naye vikao? Sasa hapo ndo shida inapoanzia. Mimi napata ugumu kwa sababu hata niwaambie vipi kuhusu haki zenu za ardhi, hata niwaambie vipi kuhusu sheria na taratibu za urasimishaji wa ardhi, haitokaa niwasaidie kama hamna viungo watetezi ambao ndio jukumu lao la kwanza kusimamia hii ardhi. Tuliwaambia, na mimi sitaki kulaumu sana kwa sababu tunahesabu ule uchaguzi haukuwa uchaguzi. Tulisusia sisi uchaguzi wa mwaka 2014, mnakumbuka uchaguzi wa serikali za mitaa. Na mimi naamini kabisa Kikombo hauwezi kuchagua Chama cha Mapinduzi. Mmeshaikataa, mlikataa Chama cha Mapinduzi kwa awamu ya kwanza mwaka 2005, lakini mmeendelea kukataa. Naamini hamwezi kuchagua tena. Sasa yale yaliyofanyika 2014 ndio yametufikisha hapa. Kilio hiki kiko Tanzania nzima. Serikali ya kwanza ya wananchi ni serikali ya mtaa, asiwaambie mtu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa mnaweza kuwa mnaona ni cheo kidogo sana, lakini ndio cheo kimebeba maslahi yote ya wananchi. Kama mwenyekiti wa serikali za mtaa ameshindwa, kama mwenyekiti wa serikali za mtaa ameshindwa kuwasaidia kwenye hili, na mimi nafahamu hayawezi kuweza. Hamna mwenyekiti wa serikali za mtaa, hakuna diwani wa Chama cha Mapinduzi anaweza kuwasaidia nyie kuvuka. Tunao madiwani ya halmashauri pale, hakuna halmashauri inaongozwa kwa madiwani matapeli wa ardhi kama Dodoma. Halmashauri ya jiji ya Dodoma imeoza. Mwenyekiti wa serikali za mitaa wa Dodoma wameoza. Dodoma bahati mbaya hatuna mbunge kwamba anaweza kutusemea, hata wao wenyeviti wa serikali za mitaa wakashtuka. Hatuna. Kwa sababu si bora mbunge angeweza kuja akataa akawaonya au akawaambia fanyeni wajibu wenu, lakini chama, mtu wa Anayetokana na Chama cha Mapinduzi hawezi kutusaidia. Shida zote hizi zinatokana na CCM na ni dhahiri, hatuwasemei kwa maneno. Ndio maana nawauliza, mlifanya vikao? Hamjafanya vikao. Sasa nyinyi kama hamfanyi vikao vya urasimishaji, hamjadiliani, wananchi wa kawaida wanapata wapi elimu juu ya urasimishaji? Wanaipata wapi hiyo elimu? Eti jamani, mnaipata wapi hiyo elimu kama hamfanyi vikao na wao wawakilishi wenu kutoka Chama cha Mapinduzi? Hiki chama kimeshindwa na hakiwezi kuendelea. Swala dogo kama masuala ya ardhi haya, tunazo sheria, tunazo taratibu. Ilikuwa ni kiasi tu cha viongozi wenye dhamana kufuatisha hizo sheria na taratibu ili wapate wananchi kuweza kupata nini zao, kupata haki zao. Wameshindwa. Mnapaswa kuijua nguvu yenu na kuitumia nguvu yenu. Kuijua nguvu yenu na kuitumia nguvu yenu. Mkiona viongozi waliopo hawatimizi majukumu yao, ni lazima muwe na viongozi vivuli. Mimi nimefanya siasa Tanzania nzima. Nimetoka Kigoma juzi, kulikuwa kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa wawili. Mwenyekiti wa serikali za mitaa ambaye ni huyo wa CCM, viti maalum aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kipindi cha uchaguzi wa Magufuli, na mwenyekiti wa serikali za mitaa wa Chadema ambao wananchi wanamwamini na wanamtumia. Sijui kama tunaelewana vizuri. Mimi nataka niwafundishe njia za kawaida kabisa za kisiasa ambazo hazina ahadi, ziko ndani ya mikono yenu nyinyi. Mnapaswa muwe na serikali kivuli hapa mtaa wa Mnadani. Mnapaswa muwe na serikali kivuli kwenye kata hii. Sijui kama tunaelewana. Mimi ni mbunge, tuna mmoja wetu wa wagombea ubunge anaitwa Bunge la Wananchi. Mimi nilikuwa mbunge wa Dodoma mjini, nilikuwa mgombea wa Dodoma mjini. Sasa hivi ni mbunge wa wananchi kwa sababu nilipigiwa kura na wananchi hata kama hazikutosha. Nafanya majukumu yangu kwa kutoka kama hivi, nakuja nikiitwa nakuja kusikiliza na nayasemea na ninatoa elimu ya uraia. Jana nilikuwa Msalato, siku nyingine nimekuwa Mbabala, nimekuwa maeneo tofauti tofauti, natimiza wajibu wangu. Na ninachokisema kinasikika. Sisemei bungeni, huku kunakosemea kuna vyombo vya habari, si mnafahamu kuna vyombo vya habari. Wenye mamlaka wanasikia. Kwa hata ninyi, huyu diwani wenu kivuli kaka James anaweza kuendelea kuitisha vikao ambavyo vitaisukuma serikali kufanya wajibu wake. Mnaweza kuwa kweli hamkuwa na mgombea wa serikali za mtaa, mkachagua mzee mmoja ambaye anaweza kuwa anaitisha vikao. Baada ya kuitisha vikao, mnatoka kwa pamoja, mnaenda kwenye ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mnaenda kudai vikao mlivyoahidiwa. Kwa nini mnashindwa nini hapo? Mnashindwa? Hawa watawala ni watawala, lakini ni wawakilishi wa wananchi. Unapowaahidi wananchi hujatekeleza, wananchi wana haki na wajibu wa kukufuata kukuuliza kwa nini hautekelezi. Peoples. Mimi unajua napata shida kwa sababu gani? Tusipoijua haki yetu hatutoidai kwa ufasaha. Tusipojua wajibu wetu hatutautekeleza huo wajibu. Nyinyi wananchi hamna wajibu wa kukaa ndani kujificha. Nyinyi ni raia, mna haki ya kujua, ya kuwa na elimu ya uraia na kujua ni yapi majukumu yenu. Mimi leo nitaondoka hapa, lakini hatua ya kwanza ambayo tunaenda kuifanya Kikombo ni moja ambayo kama Msalato nimewaambia. Leo mimi nimekuja kuongea hapa na nitawaachia nyinyi watu wawili watatu wawakilishi wenu waseme, mtasema, tutapeleka mbele kwenye vyombo vya habari tujue na watu wasikie Kikombo na changamoto hii na hii inatakiwa kutatuliwa. Lakini hatua ya pili ni nyinyi kwa kutoka kwenda kwenye ofisi ya serikali ya mitaa kudai kujua hatua ya urasimishaji wa maeneo yenu imefikia wapi.
Jamani, nataka niongee kitu ambacho kipo. Yaani kwa mfano, kiwanja cha kwako, kwanza hao wanayekuja hata kiwanja chako hawajui umekipataje. Haya, sasa huyu mtu anakuja eti kwa mfano uanze kupima, ulipie kiwanja chako, unalipia kiwanja chako, hata huyo babu yako alilipia wapi? Alilipia wapi? Hakulipia kokote. Wanajua alikipataje? Mpaka huyo baba yako au babu yako alikipata wapi? Yeye ana kiwanja cha kutoa wapi? Aje kutoze ushuru, wewe akutoze ushuru kwa sababu gani? Anakutoza ushuru wa namna gani? Anakutoza ushuru wa namna gani? Kwa sababu kile kiwanja cha kwako, aje kutoze ushuru wa namna gani? Huu ni wizi mtupu. Kwa sababu naongea kitu ambacho kipo. Sisi wewe huwezi kuja kuniambia mimi nikulipe ushuru, kiwanja unakijua nilikitoa wapi?
Warasimishaji ardhi wakati wanakuja Maelekezo kwamba tunaanza na hatua ya utambuzi. Baada ya hapo kutakuwa kuna hatua inayofuata na inayofuata. Lakini sasa hivi watu wameagizwa kwamba waende wakaangalie na waanze kulipia. Sasa hili linaleta mkanganyiko. Mkutano wa mwisho hapa watu walidai mkataba, mimi sikuwepo. Kwanza kuanzia kampuni inayofanya hiyo shughuli ya Aisha hatuna mkataba nayo. Kimsingi ni kitu ambacho different kabisa, yani tofauti. Huwezi ukafanya jambo la maisha hususan ardhi huna mkataba na mtu. Mnarasimisha nini wakati mwenye tenda huna mkataba naye? Ni sawa sana mwanaume unaishi kulela na mdala wa munu, mwana wa kwanza wekeje tewe kadatu, alafu mnyomdala ya kuuya kolonza we alu nani jupimile. Hatuna ndoa na wanaoendesha zoezi hili, ndio mada iliyopo. Laiti kama tungefunga naye ndoa, likitokea tatizo mchungaji aliyesimamia atakuja atasema. Kwa hiyo jambo lililopo, mambo yote mema yanatendwa na serikali huaga hatupingi, lakini yafuate utaratibu, kwa sababu utaratibu wanapoleta jambo lazima wanatoa na mwongozo kwamba jambo hili tutaanza hatua moja, hatua mbili, hatua tatu, hatua nne. Sasa hakuna cha hatua ya kwanza utambulisho, utambuzi umefanyika, sasa hivi urasimishaji. Unaenda unakagua eneo lako, anza kulipia square mita za eneo lako, hujui kiwanja, hujaonyeshwa, beacon zikanjile hai mangu, anza kulipia.
Kwa majina yangu naitwa Yohana Jeremia Masinjisa. Mimi sio Chadema, ila nimekuja ni mwana CCM, lakini napenda maendeleo, nimeona nije niwasikilize. Kwa hiyo msinielewe vibaya, nazungumzia vile ambavyo nataka kutoa ufafanuzi kidogo. Nikushukuru binti yangu au Aisha, kwanza nikupongeze na pia nikushukuru kwa sababu kuna kitu umesema kwamba tusiwe wanafiki. Mimi hicho kitu nimekikamata mno. Kata yetu ya Kikombo tunatakiwa tuseme ukweli. Tunapokuambia kitu ili tusaidie, tuseme ukweli. Sisi tulipimiwa ushirikishaji. Ndugu yangu kama katibu wako anajua, tulienda kupambana mpaka na mkurugenzi kwenye kamati ile, na mimi niliteuliwa. Tuliukataa upimaji wa ushirikishaji, kuchukua asilimia 30, sisi wanatupa 70. Alafu eneo lako utakuta liko shamba la mtu. Kulikuwepo na ugomvi mkubwa. Tuliukataa, tukauomba urasimishaji. Wale wengine wanataka tubaki kwenye shirikishi na sisi wengine tunakataa kwenye shirikishi. Kwa hiyo tunavutana. Wapo wanaotaka shirikishi tubaki kule, na sisi tunakataa asilimia 30. Sisi wengine tunataka viwanja vyetu virasimishiwe. Kama mimi binafsi kiwanja changu hakitapimiwa shirikishi, bali narasimisha viwanja vyangu vibaki ndani ya kiwanja changu. Kama mtu alikuwa akapewa aondoke akadai aoji. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nikupongeze, hii elimu umetoa nzuri, ni elimu inayotufaa na Kikombo wote. Tuungane, mikutano inapoitishwa tulete hoja zetu kwenye mkutano. Kama kweli mwenyekiti hawaaliki, tuseme kwamba wanapoandaa mikutano wenye viti huwa labda hawatoi taarifa. Sisi Chololo huwa tunakuja mpaka tunawameza Kikombo, labda Kikombo kama wao huwa hawaandaliwi, lakini sisi Chololo hatuna shida, na sasa hivi tuko kwenye hatua ya panda bikoni. Asante sana.
Kwa majina naitwa Samson Richard Elisha, jina maarufu Sita. Kwa upande wa Chololo kuna mambo mengi ambayo yana shida. Cha kwanza kabisa, mkataba hakuna baina ya wapimaji na sisi wenye ardhi, mkataba hakuna. Kitu cha pili, sehemu ambazo nimeziona wanapima huwa wanakuja kwenye utambuzi, baadaye wanaweka alama. Wakishaweka alama ndipo watu tunaanza kuchukua fomu, lakini utambuzi bado wamechukua kiploti kidogo sana, yani kiploti kidogo sana, hakijawekewa beacon.
Wanatuambia tukachukue fomu kwa lipi? Na wakati mkataba kwanza hakuna. Hapo sehemu yenyewe ambao wamepima hawajakamilisha, hapo tukachukue fomu kwa lipi? Na mwenzangu wa Chololo kasema Chololo tunaenda vizuri, naomba mkataba.
Mama, nikushukuru sana kwa swala la ardhi unalokuja kutukumbushia, unaweza ukatusaidia sana. La kwanza hili. Kuna mwaka wametokea vijana toka mjini huko kwenye sisi halmashauri sijui wapi, wakaja hapa wakasema anayetaka kujengewa nyumba apimiwe, achimbe msingi, wanakuja kumjengea nyumba hapa. Kuna watu wamepata maumivu hapa sehemu hii hapa, kanda hii hapa, wanachimba mamsingi marefu, halafu ya nyumba hazikujengwa na 2000 zikapigwa. Mwaka 2020 hapa tumepokea pesa hizi za kuuza mashamba huko Malale, sio Malale, mashamba mimi nilikuwa shamba nilikuwa napata mlezi tena. Mwaka huo watu wakaambiwa, bwana anataka kujenga si kupewa kibali nini, atoe 120,000 ambazo ni sawa na watu walikuwa 53 ambao ukijumlisha kwa hesabu unaweza kupata milioni 6 na kitu. Ila mimi sijajua kujumlisha, lakini ukijumlisha unaweza kupata hivyo. Sasa leo mtu mzee kama huyu hapa, huyu anajua hata ramani pale, huyu mzee kama huyu hapa na yule pale na wengine anaweza kujua ramani. Leo anaambiwa angalia kiwanja chako hapa, kiwanja chako hiki hapa, barabara inapita kushoto, nyingine inapita huku kulia, lipia 130,000. Sasa hajui. Sasa nafikiri hapa mama, kwa kweli hapa shughuli za kwetu tumepigwa sana, kama walivyopigwa wale wengine na wale wengine wa nyuma walichimba mamsingi maumivu. Mimi kweli nakushukuru sana mama kwa sababu umekuja hapa. Hebu jaribu kutusaidia sana.
Kama sisi wazee walipoanza huo ulazimishaji, tulilazimishwa, hatukutaka sisi kupimia mashamba yetu. Baadaye akasema kama hutaki kupimia shamba tutapima. Hapo tulikuwa na diwani wetu, siwezi kumtaja. Tukaenda tunashinda mapolini huko, tukapimiwa tayari, tukapewa na mabango, tukaanza kufuatilia mapesa mjini huko, tukafuatilia bado Mafuru mwizi sana yule Mafuru, jambazi kabisa. Kama si wazee tulikuwa tunafukuzwa, unakwenda kudai haki yako, anakwambia njoo kesho, kesho kesho hayupo, unamkuta mwingine anasema msaidizi wake. Mpaka leo mimi hela zangu zimeibiwa, nilipewa nusu zote zikabaki mpaka leo. Au juzi juzi hapa mwezi wa 12 wamekuja tena, wakasema kuna majina yalisahauliwa, tukaonekana watu watatu hapa hapa KIKOMBO. Tukaenda kupima tena mara ya pili mwezi wa 12, nikapima shamba langu na la mwingine na la mwingine. Haya, tukaanza kufuatilia pesa ziko wapi mpaka leo? Mama alisema amekosea. Sasa tukarudia kupima tena yale yale, mpaka leo hela yangu imebaki kule eka 3, shilingi ngapi hapo? Halafu nikaanza nauli nyingi sana, nilikuwa nakwenda kurudi pikipiki mpaka Ihumwa, mpaka kurudi 10 kila siku ninakwenda, mpaka leo sijapata hela. Sasa mama, tusaidie kama si wazee, tusaidie kabisa. Mafuru alitukimbia kama hivi pale kama la tatu ananikimbia Mafuru, jambazi yule msukuma yule kabisa, sina haja tena. Mpaka leo hela yangu imebaki huko mara ya pili mwezi wa 12, njoo tupime, tukapima hela iko wapi mpaka leo? Mama tusaidie.
Kwa majina anaitwa Aidan Ezekiel Mbavu. Nimshukuru sana mtoa mada hii kwa sababu ajenda yetu kubwa ni ardhi, swala la ardhi. Lakini ni mshauri, mimi nataka ni mshauri. Tumekuwa na marais wanatuambia hawa marais, nafikiri hii ardhi tunapiga nayo kelele sana, tutaendelea kupiga nayo kelele sana, lakini ni mshauri mheshimiwa, unapokuwepo kule kwenye vikao vya juu, Haya maridhiano yote tunaweza tukawa tunapiga kura, tunadanganyana, tunafanyaje, lakini pasipo na msingi wa mabadiliko ya katiba ya nchi ni swala gumu sana, kwa sababu katiba ya nchi ndio imebeba matatizo yote. Yaani hata kama tungepiga kelele leo, kama katiba ya nchi hairekebishwi, mama, ni shida. Ni shida. Kwa sababu hata leo tunaweza tukasema kweli maliziano ni mazuri, lakini tunaweza hata zile kura zetu tutapokwa tu. Itafika wakati walioshika mpini, sisi tumeshika makali, tunaumia. Kwa hiyo hata ardhi, naomba shauri mama, mjitahidi sana kuzungumzia kwenye katiba ya nchi. Asante sana.
Nimepata wasaa mzuri sana kusikiza kila mmoja. Kuna kina kaka walianza hapa wawili, nafikiri ni hawa hapa, wakasema wao wazazi wao hawajui walipewaje. Sasa wao wanapima. Mmesikia hoja zao? Hoja ya kila mwananchi inatakiwa ichukuliwe kwa uzito wake. Mnajua hawa kaka maana yake ni nini? Kwanza hawapo tayari kwa zoezi, si ndio? Si ndio? Lakini hawana elimu ya kutosha juu ya hilo zoezi. Wakati naanza kuwatajia mchakato wa urasimishaji, niliahirisha kutaja mchakato kwa sababu mlikuwa kila mtu mnajibu hapana. Pamoja na yote, ili zoezi liendelee, kila mwananchi anatakiwa apewe elimu ambayo itamtosheleza yeye kuelewa na kukubali bila kutilia mashaka yoyote. Hawa kina kaka hawajakubaliana na hili zoezi, na ni wananchi na wana haki. Hawajakubaliana na hili zoezi kwa sababu hawana uelewa nao la kutosha, hawana imani na hili zoezi ya kutosha. Choroko yeye umezisikia hoja zake na sio za uongo. Si umezungumza hoja zako eh? Sio za uongo, na mmetoka mtaa huu mmoja. Kinachoonekana hapa, watu hawako tayari kwa sababu kuna mambo yanarukwa na mambo hayaweki wazi. Gharama za upimaji, watu wanatakiwa wafanye makubaliano, si ndivyo? Nyinyi hamjaletewa makubaliano ya gharama.
Wameleta tu gharama ila.
Wanaletea gharama, lakini hamkujua, hamjajua hizo gharama zimetoka wapi na zimekuwa zimechakatwa kutoka kwenye kitu gani. Wana hawajaita kukubaliana gharama, si ndivyo? Kwa maana ya kwamba mkataba anayefanya na anayefanyiwa, si ndio? Maana mkataba ni makubaliano, hamjawa na hayo makubaliano. Usipokuwa na makubaliano na mtu, unaleta tu gharama zako, unamwambia mwanakijiji au mwanamtaa alipe hiyo baba yangu. Watu wasiporidhika, mnakuwa mnanyima haki yake. Nakwambia mnanyima kwa sababu umetokea kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi.